Dabi ya Simba na Yanga tunaweza kusema kwamba moja ya dabi maarufu sana au dabi kubwa sana Afrika Mashariki kuhusiana na ubora wa timu zote na ukubwa wa timu zote mbili, tukianza na Young Africans ambaye msimu huu iko bora zaidi kulinganisha na vilabu vingi barani Afrika. Pia Simba Sports Club ambaye nenye imekuwa na ubora kwa muda kipindi kirefu, ijapokuwa hivi sasa timu hii imeonekana ubora kidogo msimu huu haikufanya vizuri sana. Sasa ni kwamba kupitia vyombo vya habari vikubwa barani Afrika vimekuwa vikiuchambua mchezo huu wa dabi, nazungumzia Simba na Yanga, kwamba ni dabi ambayo imevutia watu wengi sana, hususani mashabiki wa mpira hususan Tanzania na nje ya Tanzania, na hii kitu imepelekea baadhi ya vituo kadha wa kadha ambavyo ni vikubwa barani Afrika vikichambua mchezo huu hususani wa Yanga na Simba, ambapo ni kutokana na ubora ambao wameufanya katika mashindano ya CAF Champions League na kuonekana timu hizi kuwa ni tishio barani Afrika na ni timu ambazo pekee naweza kusema kwamba zimeingia hatua ya robo finali CAF Champions League zikitokea nchi moja, na maanisha kwamba timu mbili zikitokea nchi moja. Hakuna nchi nyingine yoyote ambayo imetoa timu mbili kuelekea hatua ya robo finali katika hatua za robo finali CAF Champions League barani Afrika mwaka huu. Kwa hiyo naweza kusema ni kitu ambacho kimeitangaza Tanzania, kimeitangaza football ya Tanzania na pia kimetangaza timu zetu, tunazungumzia Yanga na Simba, kuvuka mipaka ya nje ya Tanzania. Na kitu ambacho hususani mwendelezo wa dabi, ambapo dabi namna inavyochezwa na namna inavyosubiriwa kwa hamu na namna inavyotamatika, mara nyingi huwa ni mchezo ambao unaovutia wadau wengi hususan wa soka. Sasa leo hii ni kwamba mchezaji Pacome Zouzoua amehojiwa na moja ya kituo kikubwa cha televisheni kuhusiana mchezo wa dabi hususani wa Yanga na Simba. Ni kwamba alichokizungumza Pacome, amesema kwamba moja ya kitu ambacho amevutiwa na Watanzania wamekuwa wakizipenda sana timu zao, na kitu ambacho kimemfanya acheze mpira akiwa na amani kabisa, akiwa na furaha ya kwamba anacheza sehemu sahihi kutokana na namna ambavyo mashabiki wanavyokuwa wanazipenda timu zao. Kwa hiyo kwa upande wake yeye amesema kwamba anajisikia amani sana, anajisikia kwamba talenti yake anaitumia fasaha, na pia amezungumzia kwamba kutohusishwa na kikosi cha Yanga hususani kwenye dabi kati ya Simba na Yanga, na amesema kwamba mara nyingi huwa inatokea ni kocha ndiye anayeamua kwamba anaona mchezaji gani ambaye atafiti kwenye mechi fulani. Kwa hiyo kwake yeye anampongeza sana kocha Gamondi kwa kusema kwamba ni kocha ambaye amekuwa na upendo kwa wachezaji wake na pia amekuwa akiwapa spirit wachezaji pale wanapokuwa wanapitia wakati mgumu, hususan wakiwa nyuma, ambapo akiwa ametangulizwa goli. Kwa hiyo kocha Gamondi huwa anawapa spirit wachezaji na kuwafanya waamke na kuhakikisha kwamba wanasawazisha au wanafunga au wanashinda kabisa hiyo mechi, hususan katika kipindi ambacho game inapokuwa on. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Young Africans pamoja na Simba zimesha itambulisha Tanzania ipasavyo kwa namna ambavyo baadhi ya vituo mbalimbali vimekuwa vikichambua dabi hii.